To the next one kwenye XXL Clouds FM 255. Mina tuna story ya K2G, mmoja ya wasanii ambao walikuwa wanaunda kundi la Kings Music, na aliwahi kusema kwamba hawezi kutoka hapo hata kwa dawa, yani unakumbuka hii?
Nakumbuka sana tu.
Na aliwahi kufunguka kwamba haamini kabisa kwenye makundi kusambaratika, lakini ndio hivyo tena, imeshatokea, hayupo tena Kings. Sasa you know what Mina?
Aha.
Na kurudisha back in the days hadi Julai 19 mwaka 2019 kwenye Exclusive na Kipaza cha 255, K2G alifunguka kuhusiana na huo mchongo.
Ya kwanza tulijifunza vingi kwa tushaambiwa kuna makundi mengi na tunajua pia sababu tulipotokea kwa katika kuhangaika kwetu kwenye hustling ya mziki. Kwa hiyo tulijua kwa lazima itokee, kuna muda lazima kuna vikwazo, binadamu lazima kuna kukwazana. Inawezekana kuwa watu tukafarakana, tukagombana hivyo, lakini kwa jinsi tulivyojifunza kwa wote tumekuja kutafuta, unajua la kikubwa kwa sidhani kama tunaweza tukafikia huko ambapo kama wengine walipofikia, na hakuna mtu ambaye anategemea kuwa tutafika sehemu fulani kwa tutagombana, hamna, ila tu mipango tu ya Mungu ndio inakuwaga hivyo. Yeah.
Sasa ni nini kinasababisha watu kusambaratika? Dr. Chris Mauki anatuchana kwenye Angle ya kisaikolojia today kwenye XXL.
Viapo ambavyo vinakaa muda mrefu ni vile vinavyoinvolve vitu kama ardhi, vitu kama damu, vile vinakaa muda mrefu, na vitu kama imani. Ardhi, damu, imani vinakaa muda mrefu sana. Lakini viapo vyote vinavyohusu masuala ya urafiki, mapenzi au hela, lazima ife, lazima kile kiapo kipotee, lazima kile kiapo kife. Kwa hiyo vikundi vinavyosema kwamba sisi tutakaa tutadumu milele, ni wakati ambapo unaweza kuta wamesaini ule mkataba, hawajaona mbele kutakuwa nini, mapato yatakuwaje, nani atalipwa zaidi, nani atagaiwa vipi. Lakini inapofika ukweli kwamba kuna mtu anapokea zaidi, mtu anaona bado haiwezekani. Lakini pia ishu nyingine inahusu pesa ni kwamba huyu mtu anapoweka kiapo na huyu ni kwa sababu anategemea sasa hivi napokea shilingi fulani. Inapotokea huyu mtu labda ni mchezaji mwanamuziki, akaja mtu mwingine anamhitaji na yuko tayari kumlipa hela nyingi sana, huyu mtu atavunja kile kiapo lazima, kwa sababu hiyo ni issue ya pesa na ni issue ambayo ni situation, ni issue ambayo uhitaji. Yani mimi na uhitaji, nilisema ndio watoto wachana, lakini sasa hivi na uhitaji. Nilisema ndio watoto wachana kwenye mapenzi, lakini sasa hivi kuna mtu amekuja ananipenda zaidi na wewe unaninyanyasa, atatoka tu, ataondoka tu.
Oh yeah, ni time ya